Alright, asanteni sana wadau wetu kwa kutuangalia. Hichi ni choo leo tumekuleteni rasmi kukuonesheni namna gani matumizi ya choo yanavyotumika katika vyoo hapa Marekani. Hichi ni choo kidogo tu ambacho tumeamua leo kukuonesheni. Ukiangalia kuna shower, kuna toilet na kuna sinki pale la mikono. Ni vitu ambavyo muhitaji ambaye anatumia choo anahitaji vitu kama hichi. Ukiangalia hili ni sinki kama mnavyoona hapo na faucet yake nzuri tu limetulia. Ukija hapa unakuta shower, hiyo ni shower na kuna tray soap mbili pale za sabuni, kuna shower, kuna faucet na kuna triangle pan shower ya kukogea pale, kuna na drain yake. Kama unavyoona ukuti maji yanamwagika wakati unamweki shower na mlango wako wa glass unafunga. Huku ukija unaona floor safi, huoni kama vile nyumbani tunavyokoga maji kiholela, maji yanamweka all over, na mnajua maji ni silence killer kwenye house au ukakuta moldi, na ukiona ukungu inamwagika ni ukungu, ni hatari sana kwa afya zetu, especially kwa vyoo vya nyumbani vile unaona ukungu kungu ni hatari sana, unaweza kuleta cancer, ukungu unaleta cancer. Sasa ukiangalia maji ni silence killer kwenye nyumba, yanaharibu sana nyumba na ni hatari maji sana ikiwa katika floor. Kama unavyoona hiyo ni drain ya choo, na ukija hapa ni shower hiyo, shut off. Ukisha kuflash huku basi maji yanarudi. Ukija hapa unakuja sink na lina drawer zake kwa mtu ambaye anahitaji kuweka tauli, shampoo na vitu vidogo vidogo vingi extra vya chooni anakuwa anaweka humo ndani. Kwa hiyo tumekuwa na drawer hiyo ambayo sink lina drawer yake. Ukija hapa hang towel, towel unaweka pale. Ukija huku mlango kadogo tu kachoo kadogo sana, is about 8 by 5 labda feet square. Kama unavyoona anavyokuambia tu kwamba maji ni silence killer, sio kama nyumbani vile tunavyotumia maji, utakuta maji shower unamwagia all over, unaona. Lakini kule umeona shower kule kama unavyoiona kule maji yamekingwa, ile kioo ni kukinga maji yasiingie kwenye huku floor, kwa sababu kila maji kama unavyosema kuna drain yake ya kushukia, haukuti maji kwenye floor, kwa sababu maji unapoingia chooni ukatumia maji alafu mwenzako akiingia anajua yale si maji, anaweza kusema kwamba yale ni mkojo, so maji. Kwa hiyo hii ni drain kama unavyoona hapo, na hiyo ni kama unavyosema drain shower, pan shower, triangle, unafunga mlango, maji hayatoki kama unavyosema ukuti maji all over kwenye floor, ni hatari sana. Sasa huku wana protect sana maji kwa katika floor. Kwa hiyo nilitaka kuonyesha tu hichi namna choo kidogo tu sana ambacho kwa mtu mmoja ama mwenye nyumba, mtu ambaye amepangisha anatumia hicho choo. Hii ni Swahili Villa Online TV, American Swahili News. Kwa wale ambao mnatuangalia, make sure you share, subscribe, like and hit the bell to get notification. Thank you very much kutuangalia, nashukuru sana. Ciao.